Kama katibu mkuu wa chama cha UDA, ni kwamba ulikuwa unasema ukweli na huu ukweli haungesikizwa.
Na pia nilikuwa natetea mtu ambaye anasema ukweli, ambaye ni Rigathi Gachagua. That is the reason why nilitolewa kama SG.
Na mnasema hamna mkono katika swala la Gen Z na yale maandamano na uharibifu ambao ulishuhudiwa.
Na kwani Gen Z ni magaidi?
Ni wananchi wa taifa hili, ila na kuuliza,
Yeah, sasa kama tunaelewana na mambo ambayo Gen Z wanasema, shida iko wapi? Na tunaambia rais, hatukuchochea, hakuna mtu alichochea Gen Z.
mlidaiwa kuchochea na kulipa kwanza wale ambao walikwenda.
Gen Z ulisikia walikuwa leaderless, they are tribeless. Hata sasa hivi nikikwambia Gen Z ni nani, wewe huwezi shika Gen Z sababu wako dunia nzima, hawapatikani, they are leaderless. Hatuwezi kuwa sisi tulikuwa viongozi wa Gen Z. Sisi tulikuwa tunaambia rais kwamba sasa hivi mambo imebadilika. Hii sio ile mambo ambayo ulikuwa unaona kitambo ukikua. Mambo imebadilika. Hawa vijana wanataka kujua ukweli, wanajua ukweli. Sasa hivi hauwezi danganya mtu yote. Juzi mlisikia tulitoa mbolea, ile fertilizer kutoka kule Russia, tulipewa kama gift. Alafu unakuja unasema umesubsidize mbolea at 2500. How can you subsidize a gift? Tayari ni bure.
Ila wakati huo ulikuwa unaniambia mavuno yatakuwa mengi zaidi ni kwa kuwa mna fertilizer ya bure.
Nilidanganywa. Nilidanganywa.
Unless ulikuwa umelala ndani ya class, Mheshimiwa Malala.
Liz. Nilikuwa nadanganywa. Nimekubali, nilikuwa nalala nikadanganywa. Nimekubali yoyote, lakini mambo hayo ilikuwa uongo. How do you subsidize fertilizer?
Na wewe ulikuwa unajua hii fertilizer ni ya bure.
Mimi nilikuwa najua kama Wakenya wengine. Unajua sasa si mimi kama Secretary General, mimi kama Secretary General, mimi sio Minister of Agriculture.
Na ulikuwa unajua ilikuwa imekuja bure na kisha wewe Ila unajua mambo ambayo yanaendelea.
Kidogo kidogo mimi nakwambia, kama Attorney General hakujua, kama Deputy President hakujua, inamaanisha kwamba this government inaraniwa tu na dunia ingine. Juzi uliona yule PS wakati Rigathi Gachagua alisema kwamba Bomas of Kenya inauzwa. Kesho yake PS Umi akakuja akasema hakuna kitu kama hiyo, hakuna Bomas of Kenya, bado iko kwenye mikono ya serikali. Baada ya siku moja rais mwenyewe akasema Bomas of Kenya imeshapeanwa kwa contractor mwingine. Ukienda sasa hivi Bomas of Kenya imepeanwa, sio ya Kenya. Kuna mtu ambaye amepewa list
Wanasema inakuwa renovated for the country.
na nani? Na nani? Na mkataba huo unachukua muda gani? 50 years. Wewe ukipatia mtu hii studio for 50 years, hata wewe mwenyewe hujafikisha 50 years, inamaanisha umemgawa. So ile kitu ambayo tunasema ni kwamba tunataka uwajibikaji. Mambo ya fertilizer ambayo tulipewa bure na serikali ya Russia ipeanwe bure pia kwa wananchi.
Are you seated here, Mheshimiwa? Ni kweli hapo Wakenya wamekusikia. Are you seated here katika ukumbi wa siasa ndani ya TV47 ukisema the 172 promises zenye mlikuwa nazo, wewe ambaye ulikuwa pale mbele kwa manifesto ya UDA, ilikuwa uongo kwa Wakenya?
Ilikuwa ukweli, manifesto yenyewe ipo, lakini utekelezaji wake ndio unafanywa na uzembe na unafanywa na ubinafsi. Mumeangalia mambo ya e-Citizen. E-Citizen. Ati sasa hivi yule mtu ambaye ana collect pesa yetu kama taifa, sio taifa letu. Ati iko mtu private anapata pesa. Hiyo pesa inaenda kwa kampuni ya mtu ambaye ni private, ambayo sio serikali. Ndio unaona kwamba wanasema pesa yote ipitie pale ndio wapate commission. SHA leo hii inapitishwa kwa kampuni ya mtu binafsi. So hii ndio mambo tunasema kwamba the manifesto is a very good blueprint, lakini ile utekelezaji watu wamechukulia biashara wanafanya.
Wakati mmoja ulikuwa unaketi kwenye cabinet lakini haukukuwa na portfolio, lakini ulikuwa unaketi kule.
Naam.
Ina maana